Majina naitwa Muhidini Ngwali Ussi, mkurugenzi wa Azma Clean Feed and Spices Company Limited iliyokuwepo Magogoni, Zanzibar. Shughuli zetu ni uzalishaji wa spices na brand ambayo tunatumia kwa bidhaa zetu ni Mahanjumati. Mahanjumati ni brand ambayo tunatumia. Tunazalisha bidhaa tofauti na tunazalisha spices tofauti za aina zote tunazozijua, na kuna bidhaa za masala ambazo tunazozalisha kama vile pilau, chai, biriani, tandoori chicken, chicken masala, beef, fish na nyinginezo. Na tuna bidhaa zetu ambazo tumejiunga na ZBS baada kuwa tumejiona kwamba tumekuwa tunahitaji kuzitoa bidhaa zetu nje na zikapata kuthaminiwa na kuondosha wasiwasi kwa watumiaji. Tumejiunga na ZBS mpaka sasa hivi tuna bidhaa yetu moja ya chai ambayo ni hii hapa, ambayo tayari ishakuwa na nembo ya ubora. Tuna bidhaa ya chai ambayo ina nembo ya ubora. Tunategemea kwa muda ujao tunaweza tukaziingiza na bidhaa nyingine, kwa vile gharama tu kidogo zinakuwa ziko juu, lakini tunategemea bidhaa zetu zote tutakuwa zina nembo ya ubora. Na taasisi ya viwango tunaishukuru sana kwa sababu kila leo wanatuamsha ili kufanya uzalishaji, kwa sababu chakula ni kitu kikubwa, na chakula tukishakuzalisha kama bidhaa zetu sisi hamna kukosha tena wala njia nyingine ya kusafisha, inakuwa ni tayari kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Ina maana lazima ipate usalama zaidi. ZBS wanatupa mafunzo tofauti tofauti na wanatuzindua, na kila baada ya muda wanatupitia, wanachukua bidhaa zetu kwa kwenda kuzikagua. Namshukuru Mungu kwa bidhaa zetu, kila wakenda wanakuta zinafanya vizuri mpaka hivi sasa, na tunapendelea kwa baadhi ya wajasiriamali wengine wasiogope, wajitokeze na wao waende wakaanze japo bidhaa moja, ili bidhaa zao nao zipate ubora, kwa sababu bidhaa zetu zinakubalika, zinafika mbali. Sasa hivi kuna wateja wetu, kuna baadhi ya wateja wana maduka mpaka Omani, wanakuja kununua bidhaa zetu, wanazipeleka kwenye maduka yao Omani. Tunauzia kama ni wateja wengine kwa jumla, wanazipeleka Omani, na kuna bidhaa zipo baadhi ya masupermarket na maduka mengine tunapeleka. Duka letu sisi lipo Darajani Zanzibar, na ukifika utakuta limeandikwa Mahanjumati Spices and Herbs. Ile ndio kituo chetu cha kuuzia bidhaa zetu, na tunapendelea ZBS kwa vile tuna bidhaa nyingi na zinataka ubora, na hizi bidhaa kila mwaka una renew. Sasa tunaomba wafikirie zaidi kutusaidia katika kutupunguzia gharama za kila mwaka, hasa tukiwa tuna bidhaa zikiwa nyingi zaidi. Tunataka tupate msaada huo ili tuwe na tuna bidhaa nyingi zaidi zilizokuwa na ubora wa ZBS. Na ZBS ikiwepo kwa sasa hivi, kuna baadhi ya watu tayari wanatambua, na kitu cha mwanzo wanakuwa wanaangalia, wanatumia bidhaa, lakini wakiona ZBS wanafarijika zaidi, wanafurahi kwa kwamba kuna huyu mtu anajiamini, huyu mtu anafanya biashara kwa uhakika. Ukiwa unakaguliwa na ukiwa unatoa bidhaa zilizokuwa zina kiwango, ina maana hata kazi zako zote zinaaminika kwamba zinafanya vizuri, na unakuwa unawatoa wasiwasi wao kwa ZBS kwa kuja kukagua kila mara, na hasa ZFDA wanaridhika na kwa sababu na wao vile vile ni watu, ni taasisi ambayo inatupa leseni na renew leseni zetu kila Kila mwaka, vibali vyetu vinarenyuliwa kila mwaka kwa sababu wanaridhika, na hasa wakiona huyu bidhaa zake zina nembo ya ubora kwamba amekubalika na ZBS, na maana ZFDA yeye anakuwa hana mengi sana ya kutaka kukujua zaidi, kuja kukagua mara kwa mara. Sasa kwa maana hiyo, wajasiriamali tunawashauri waliokuwa hawana wajaribu kujitokeza kwenye taasisi ya viwango na wao waende mafunzo. Wanatoa taasisi ya viwango, wameshirikiana na ZEA, wanatuita, wanatupa mafunzo. Watu wasijidharau, si wadogo. Kwa kile ukijiona mdogo, unavyojiona ndivyo ulivyo. Ukijiona mdogo na maana hutokuwa. Jiamini, jenga picha, ujione kwamba mimi ni mkubwa na kuna siku utakuwa mkubwa. Hiyo sehemu yako ndogo, lakini baadaye ujiaminishe kwamba wewe ni mkubwa na kuna siku utakuwa mkubwa. Jitahidi katika kufanya vitu kwa ubora. Hicho hicho kidogo chako kiamini kwamba wewe unaweza kufanya kikubwa na kizuri zaidi na utakuwa. Usiwe kila leo ukawa unajiona mimi sisogei, mimi sina uwezo. Nguvu zako ndo zitakusababisha wewe kupiga hatua ukasogea mbele. Na usipendelee katika biashara hizi za ujasiriamali kuonewa huruma na kusaidiwa, kwa sababu wewe ni mjasiri, na maana wewe unatakiwa kila wakati ujiamini, kila leo ujiamini, usiogope kujitoa na ukaonekana, usikae nyuma, jitoe uonekane, isogeze mbele, watu wakuone na watu watazipenda bidhaa zako. Fanya ubora na vifungashio vilivyokuwa bora, basi bidhaa zako zitakubalika tu. Sio kama labda wengine wamefanya yako wewe haitojulikana, hujachelewa bado. Hata kama una umri mkubwa, wewe utafanikiwa mbele ya safari, kwa sababu una picha kubwa mbele yako. Hiyo ndio itakuongoza na utafanikiwa. Usiogope. Waliofanikiwa walianza chini, hamna alofanikiwa alizaliwa pale tayari kuna bidhaa kwa osha, lakini kila alofanikiwa alianza chini, akaondoka, akarithisha wengine. Na maana na wewe tengeneza picha hiyo. Tunawashukuru sana ZBS kwa juhudi yao, na wanatukagua mara kwa mara, wanatusaidia pale palipokuwa pana matatizo. Tunashukuru na waendelee kutoa mafunzo ya mara kwa mara, kwa sababu wao hawatoi mafunzo kama ni mafunzo, lakini wanapitia kwa ZEA ambao wao ndo kazi yao kubwa kutoa mafunzo, lakini kwa njia wanayotumia tunaona wao watumie nguvu kubwa kuwasukuma ZEA watusaidie mara kwa mara. ZEA ndo wao ni walezi wetu sisi. ZBS yeye ni mtu wa kuchukua bakora akaja akachapa, lakini wao hawafanyi kazi hiyo na wala hawafanyi kitu hicho, lakini wana haki ya kutufungia na kutuzuia kama tutakuwa tunafanya makosa. Lakini ZEA sasa wao ndo walezi, watukamate mkono, wahakikishe kwamba bidhaa zetu zinapata ubora baada ya wao kujitoa na wakafanya juhudi ya kutupa mafunzo. Na wanaokwenda wanapoambiwa bwana kuna mafunzo, watu wajitokeze. Wazanzibari mara nyingi sana tunapoitwa kwenye mafunzo hatuendi, tunashughulikia kazi zetu. Mafunzo, ndani ya mafunzo unaweza kupata moja lakini likakusaidia. Na mafunzo hata ukiambiwa yanakuwa yana malipo, basi mtu utoke. Wenzetu wa bara sasa hivi wakisikia kuna mafunzo na malipo juu, atatoa pesa yake atakwenda, kwa sababu ana malengo. Sasa na sisi tuna malengo. Hizi wajasiriamali ambao tunazalisha tuwe wengi, na baadaye tuna viwanda vikubwa, serikali ipate mapato makubwa, kwa sababu tukishakufikia hatua kubwa, na maana tutajulikana na TRA, ZRA, wote watakuwa wanatujua na tutakuwa tunalipa kodi kama wengine ambao wanavyolipa kodi. Na maana connections za serikali zote lengo lao ni kutukuza ili tuwe wakubwa. Tunashukuru sana ZBS kwa juhudi yao na tuko pamoja nao. Kilio chetu wakisikilize, kwa sababu tunahitaji kuongeza bidhaa na kuziongeza bidhaa zenye ubora kwenye masoko ya Zanzibar na Tanzania kwa jumla.